والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na sehemu ya pili ya muhadhara wetu wenye unwani inayosema bayanu alhaqi walhaqiqa wa bayanu juhudi as-salihin almuslihin wa fasadi alfasidin almufsidin. Na jana tulieleza kuhusiana na juhudi ambazo wamezifanya baadhi ya ikhwa za kutaka kuleta islahi baina yetu na kuondosha magomvi na mifarakano baina yetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, lakini tukaashiria kwamba kuna watu ambao waliokuwa wana nia mbaya wakawa hawalitaki jambo hilo, na wakawa wanafanya kila njia na kila namna kuona kwamba jambo hilo haliwezi kusimama. Na katika watu hao tulimtaja jana Abu Umair Adam Khamis, na yeye ndiye raasul fitna, kwa maana baada ya kufahamu tu kwamba kuna baadhi ya ikhwa ambao waliosimama katika kutaka kuleta islahi baina yetu, yeye ndiyo ambaye alianza kuandika katika mitandao ya kijamii, katika magrupu ya WhatsApp. Jambo la kwanza alilolifanya, akamtoa katika grupu Sheikh Abu Arkam Ali bin Mas'ud, na akamshtumu kwamba yeye ni katika watu ambao wasiojua manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kadhalika ni watu ambao mpaka leo wana uansari. Sasa sisi tukashangaa kidogo kwamba sasa mbona wakati wote huo hamkuyasema hayo kwamba yeye ni ansari wala hajui manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa mtu huyo ambaye asiyejua manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa ndio anapewa markazi anasomesha, mnategemea nini? Wanafunzi kweli wataweza kujua manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa ikiwa mwalimu wao ni jahil an dhalik? Kadhalika ikiwa ni ansari si salafi mwenzenu, kwa nini mko naye sasa? Kwa kuonesha kwamba maneno ya Abu Umair ni ya chuki, na akamtoa katika grupu kwa chuki, alafu akawa anamuandama peke yake, wakati anajua kwamba waliokuwepo katika kikao wapo wengine ni walimu, lakini aliwanyamazia kimya, kwa Sababu alikuwa na malengo yake binafsi katika kulifanya hilo. Kwa nini akamshambulia Abu Arqam? Halafu baada ya kumlazimisha kutaraja, sasa akaanza na yeye kutoa taraju ya uongo. Maanake taraju aliyoitoa yeye ni taraju ya uongo, kwamba mimi ni shekhe wangu. Shekhe wako asiyejua manhaji, haijui manhaji ya Ahlus Sunna. Jana ulimwambia hajui manhaji ya Ahlus Sunna, leo umemlazimisha kutaraja, unasema ni shekhe wako. Sasa kama wewe wamshtumu hajui manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, basi waambie wenzako wamzuie kusomesha, kwanza afundishwe manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio maana tukasema kwamba maneno ya huyu kijana ni maneno ambaye yana chuki ndani yake, na huyu ndio rasul fitna. Katika watu waliokuwa juu kabisa kwenye fitna hii na kuipalilia ni huyu Abu Umair Adam Khamis, na mwenziwe Salum Ali, yeye ndio tabakhul fitna, yeye ndio mpishi fitna yote hii ambayo inaendelea, yeye ndio mpishi wake. Sasa katika baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyazungumza ndugu yetu Abu Umair hadahu Allahu, hadana Allahu wa iyyah, alikuwa akizungumza anasema kwamba katika mambo ambayo anamkosoa Abu Arqam ni kule kukaa na sisi ambao ni mukhalifun, na jambo hilo kwa manhaji yake yeye ni makosa. Wakati mambo kama hayo wanafanya mfano wa mashekhe zake, mfano wa mashekhe zake wanafanya mambo kama hayo ya kukaa na hao ambao wanaitwa mukhalifun. Kwani yeye Adam anajifanya kwamba hajui kwamba shekhe wake Abul Fadhl alikaa na Hamisi Ame Makka, na Hamisi Ame anafahamika wazi kwamba ni katika watu watetezi wakubwa wa Yahya al-Hajuri. Lakini lini Abu Umair amesema Abul Fadhl yataraja? Lini? Mwahi kumsikia? Lakini Al-Masudi ataraja. Kwa nini sasa? Wakati kosa ndo lile lile, bali hili ndo litakuwa kosa kubwa, kwa sababu huyo aliyekaa naye tayari wanawachuoni washamtoa kwenye daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini unawakosoa ndugu zako kwa sababu ya kukaa na mtu ambaye hata wao wenyewe wanaitakidi kwamba bado hajatoka kwenye daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa haya ni maneno ambayo ukiyatizama kwa undani yanapelekwa na msukumo wa chuki binafsi, japokuwa yeye amekataa kwamba anasema sisi hatuna lolote bwana, hatuna mambo binafsi baina yetu na Abu Muawiya, hakuna mambo binafsi. Ni uongo. Maneno hayo waambie ambao wasiofahamu kwamba wewe na Abu Muawiya hamna ubinafsi, waambie wale ambao wasiofahamu. Na leo biidhnillahi alkarim nitabainisha mambo yake binafsi, kwa sababu hili nimekutaka kulitaja katika haya mambo binafsi, sikupenda kuyataja kwa sababu in adhkurahu adhkurahu ujrahu wa bujra, nikiwa nitayataja mambo mengine yatakuwa ni aibu kabisa. Lakini kwa kuwa yeye amelazimisha hilo na kusema kwamba yeye hana mambo binafsi isipokuwa kadhia iliyokuwepo ni kadhia ya da'wa, sasa sisi tunataka tubainishe mambo binafsi, na mambo haya binafsi yalikuwepo muda mrefu sana, si leo wala jana. Walikuwa wana mambo binafsi kwa muda mrefu sana dhidi ya Abu Muawiya. Sasa mimi leo nitataja baadhi yake, kwa sababu Abu Umair anapozungumza anazungumza kana kwamba anazungumza kwa ikhlasi vile. Sasa wewe kama una ikhlasi moyoni mwako, lakini ikhlasi pia sisi hatuwezi kuiona ile kuwemo ndani ya moyo wako, sababu sisi tunaangalia dhahiri ya matendo yako. Katika baadhi ya mambo binafsi ya Abu Umair, Abu Umair alikuwa akivumisha Akitoa uvumi mkubwa, na mimi maneno hayo kishaniambia si mara moja wala si mara mbili. Katika safari ambayo walipokuwa wanaelekea kwenda kusoma Fuyushi, sababu wao walitoka grupu la mwanzo na sisi tulikwenda grupu la pili. Kulikuwa kuna vijana wa baa, kwa sababu maandalizi ya safari kwa kiasi kikubwa yalikuweko huku Zanzibar. Sasa kulikuwa kuna vijana wa bara walikuwa na wao wanataka kwenda kule Fuyushi kusoma. Sasa wengi wao katika vijana wa bara waliunganishwa na ndugu yetu Abu Muawiya. Sasa Abu Umeri akawa anavumisha kwamba Abu Muawiya amekula pesa za ticket na pesa za visa za vijana wa bara. Si kama mmewahi kulisikia hilo, na alikuwa akilieneza kwa watu wengi sana. Wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi ala alkadhibin. Alikuwa akiyasema maneno haya na kuyaeneza baina ya watu. Pia sisi wenyewe tulivyofika Fuyushi katika Darul Hadithi bil Fuyush, tukakutana na ndugu zetu, lakini tulipofika tukaona kuna mitafaruku. Katika miongoni mwa mitafaruku tukakuta kwamba Abu Umairi amehasimiana na Abu Muawiya. Walikuwa wanaishi pasi na salamu, kila mmoja na lake, wanapishana hivi hivi. Sasa sisi tukasema, jamani, watu wamekuja kusoma dini, mbona hali iko hivi? Basi sisi tukawa hatujashughulikia kwa sababu sio jambo ambalo limetupeleka. Tukamuomba ndugu yetu Abu Muawiya atusaidie katika kitabu Manhaju Salikin, kwa sababu tumefika pale tumemkuta Sheikh Abdurrahman Al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa anasomesha kitabu Manhaju Salikin. Sasa sisi tukawa tumekikosa kitabu katika sehemu kubwa, kwa tukawa tukamuomba ndugu yetu awe anatupitisha kubaila dhuhur, kila siku kabla ya kuswali swala ya dhuhuri, tukawa tumeweka halaka yetu nyuma kabisa ya msikiti. Sasa tumesoma siku mbili tatu, tunamuona Abu Umair amekuja anatuambia, bwana mwenyewe ana jina lake anamuita Mufti, sawa, anamuita Mufti. Asa jamani, mbona mna haraka hivi? Yaani nyewe mmekuja baada ya kusoma kwa maulama, mnasoma kwa mufti. Tukasema kwani kuna ubaya gani? Sisi tunastafidi kile ambacho tumekikosa, na yale ambayo mengine watakayokuwa wanasomesha mashekhe tutasoma. Akasema hapana bwana, msifanye hivyo, kwa sababu huyu bwana huyu akija kukusomesheni hapa, akifika Tanzania ataenda kusema mmekuja hapa hamna mstao wote wa kielimu, na yeye ndo mwalimu wenu aliyekusomesheni. Sasa si mambo binafsi. Ndio maana nasema in adhkurahu adhkurahu ujrahu wa bujra. Sio hilo tu, bali kuna vijana wawili walikuja Fuyushi. Nafikiri baadhi yenu mnawafahamu kwa sababu mmoja wao ni ndugu yetu Mbwana Abdi, kadhalika na Akidu Mutabazi. Hawa ni vijana walikuja pamoja kule Fuyushi, safari yao ilikuwa ni moja. Na kijana mmoja nimemsahau anaitwa nani? Na Fadhil. Katika mambo ambayo alikuwa akiyafanya Abu Umair, akiwatia fitna hawa vijana na kuambia kwamba kuweni mbali na Abu Muawiya kwa sababu huyu ni mtu tapeli, na mkifanya masahara hizo pesa ambazo mmekuja nazo anaweza akawatapeli, wala msikubali kuchanjisha, yani mkumpa pesa wachanjishie. Sasa haya si katika mambo binafsi haya, Bali wao walikuwa wakipanga mikakati kabisa hiyo markazi yao Ibn Uthaymeen, kwamba Abu Muawiya asije akatia mguu katika markazi ile, na ndio sababu kubwa ya wao kuwa wanampiga vita Abu Muawiya. Na vita hivi havijaanza hapa Zanzibari, vita hivi vilikuwepo tokea Yaman, mpaka wakawa wanafika kusema kwamba kila mmoja atakhasasi na somo moja moja. Kama wewe unasoma fiqhi, huyu asome mustalah, huyu asome hadithi, huyu asome sijui tauhidi, aqida, ili huyu bwana hata akija kusiwe kuna somo lolote ambalo yani linahitaji pengo la kuzibwa. Haya maneno wallahi wa billahi wa tallahi alikuwa akiyasema Abu Umair, na kama atayakanusha hapa, atayakanusha maneno haya, basi na ale kiapo, sababu wao lengo lao ni Abu Muawiya tu, si jambo jinginelo. Kwa sababu wale ambao wao wanasema waliobakia Fuyushi baada ya tahadhiri ya maulama, baada ya tahadhiri iliyotolewa na maulama ni wengi, lakini kwa nini wao wanamshika Abu Muawiya? Kuna kijana yuko Moshi yuko anafanya dawa, ambaye kipindi chote hicho alikuwa amebakia huko, na kina Abul Fadli, Hussein Sembe wanakwenda wanatembelea katika kituo hicho, wanakaa naye, wanazungumza naye, na wala hajawahi kutoa taraji hata siku moja. Sasa kwa nini tu Abu Muawiya? Ninyi mna mambo yenu binafsi dhidi ya Abu Muawiya. Pia katika mambo ambayo alikuwa akiyasema Abu Umair kwamba anasema mufti, mimi nitalitumia sana hili jina la mufti kwa sababu yeye ndio mara nyingi anapenda kulitumia hili jina. Anasema mufti alipokuwa Zanzibari, na haya alikuwa anayasema, tulikuwa tunasoma kwa ndugu mmoja wa Kisomali Al-Akh Abdallah, tulikuwa tunasoma Mandhumatul Baiquniya. Nikamwambia Mandhumatul Baiquniya hii tulisomeshwa na ndugu yetu Abu Muawiya, lakini hakuimaliza akapata safari. Sema kaka, unasema nini bwana? Yule bwana hiyo Mandhumatul Baiquniya hajaisoma, na alikuwa analazimisha tu kuisomesha, lakini hamna kitu. Kaambia lakini wewe hujawahi kuhudhuria darsa hata siku moja, wala hujui chochote kile ambacho mimi nakwambia. Sasa sijui hilo kwamba yeye ameligundua wapi, kama alifuatilia, wallahu a'lam. Na jengine ambalo alikuwa pia akilisema sana Abu Umair, alikuwa anasema lengo la Abu Muawiya, yani lengo la Abu Muawiya kutaka kubakia pale Fuyushi kwa muda mrefu kwa ajili ya kusoma, lengo lake ni kuja kumwangusha Abul Fadhl, kwa sababu anasema yeye anaona donge vile Abul Fadhli, watu wote wanarejea kwake yeye na kadha, kwa ndio malengo yake. Na pia kanasema hapendi sisi ambao tulokuja kusoma hapa Fuyushi, hapendi sisi tuendelee kusoma hapa, anatamani wallahi walau tungeondoka, kwa sababu anaona kwamba atakuwa amesoma na sisi, kwa hiyo yani atajihisi kwamba sisi, yani yeye na yani sisi na yeye sote ni wanafunzi tu pamoja. Kaambia mbona hili jambo sio kweli? Sasa baadhi ya mambo alikuwa akiniletea na yakanusha. Kaambia hili tumekaa naye kikao cha juzi tu, yeye mwenyewe alikuwa anasema jamani, sisi tumepata fursa hii, tumeondoka Tanzania, huko Tanzania hakuna maulama. Sasa angalau sisi tupige hatua hatua, mtu angalau akae hapa apate miaka 3 kwa uchache, 4, 5, 6, hata 10, kwa lengo akirudi apate kuwafidisha ndugu zake. Lakini kuchukua elimu huku nusunusu, huku hatutoenda kuwafaa kitu ndugu zetu. Kwa hiyo tujitahidi tukae hapa kwa muda mrefu. Kaambia hili mimi siwezi kukubaliana na wewe, kwa sababu hili hata yeye mwenyewe hili jambo halikubali. Sasa mimi nafikiri nimezungumza mengi na yeye mwenyewe ameyasikia, na hii mihadhara ni yenye kuendelea, na leo mimi sikutaka kurefusha maneno, wacha kwa leo nisimamie hapa, na yeye mwenyewe tutamsikiliza yale ambayo atakayo yaeleza. Wafaqallahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa tunaendelea na mwendelezo wa mihadhara yetu hii ambayo asili yake tumesukumwa kuyazungumza haya tunayoyasema. Kama katika muhadhara wa jana nilivyosema kwamba mihadhara ya namna hii inakuwa inawafidisha zaidi maadui wa sunna na jamaa. Ama ahlu sunnati wal jamaa hawastafidi isipokuwa izdiyadu alfurqati wal ikhtilaf. Lakini kwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amekadiria, baada ya hikma na busara za muda mrefu kutumika, kiti hichi au muhadhara huu unazungumza ikiwa unafika mwezi wa tatu tangu nije kutoka Yemen katika safari hii. Sikuanza kuzungumza na kuwaradi na kuelezea haya ninayoyaeleza, kwa sababu lengo langu sio hilo. Makusudio ni watu kuwasomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tunayasema haya kwa sababu min babi qawli shair mukrahun akhaka la batal, katika mlango kwamba tumelazimishwa, hali zimetupelekea kuyafanya haya tuyafanyayo, lakini hatuna shauku wala raghba ya kuyafanya haya, kwa sababu tunafahamu haki iko siku itakuwa juu tu siku moja, na iko siku watu watafahamu kwamba akina Abu Umairi ni waongo, sawa ni leo duniani au akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo mimi sina wasiwasi nalo, na ndio maana mara zote ambazo nakuja hapa, hakuna hata mara kuja hapa Tanzania, hakuna hata mara moja ambayo mimi ndio nimekuwa wa kwanza kuyazungumza haya, bali asdiqai almuqarrabin, marafiki zangu wa karibu, kimwacha shekhe wangu Zagar kwa sababu ni dai, marafiki zangu wa kawaida kawaida, mimi siwasimulii hizi habari, bali kuna watu wananifuata kuniuliza hasa, shekhe, hebu tupe ukweli, kwa sababu hayana faida, utastafidi kitu gani? Maana nikikufuata kwanza mimi kukuzungumzia habari, kama nakulazimisha vile nikuvute. Wewe unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho umekiona hicho ni haki, hata kama utawaona akina Abu Umairi wako sahihi, mimi nakwambia nenda na wao, ukiwa na ikhlasi Allah atakusaidia. Kwa hiyo hichi ninachokifanya min babi mukrahun akhaka la batal, na lau kwamba ningeamua mapambano, mimi naweza kupambana zaidi ya hivi kwa namna zote ambazo wao watataka, Sawa sawa wakitaka mihadhara kama hivi, au wakitaka mjadala wa wazi, au wakitaka tuandike makala kwa lugha ya Kiarabu au Kiswahili, au hata wakitaka kwa namna yoyote waitakayo. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah, nguvu hizo niko nazo. Tuandike kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiarabu, au debate, mujadala wa wazi, alliqa'u almaftuh kadhalik. Na ndio maana wazee waliponifuata kunieleza kwamba tunataka islah baina wewe na ndugu zako, je, uko tayari? Nikawaambia nipigieni simu hata saa 8 usiku, fi lailin au nahar, wakati wowote mimi niko tayari, na wanipeleke kwa yoyote wanaomuona ana elimu zaidi. Nipelekeni Pongwe, nipelekeni Dar es Salaam, nileteeni Salum, mleteni Abu Umairi, bali nipelekeni hata kwa Sheikh Rabii. Na kama naongopa basi ipangwe safari kwenzetu, ipangwe safari tu. Hata kwa Sheikh Rabii neno langu mimi ni moja tu, nitamwambia Sheikh Rabii hivi, wewe umesema katika kitabu chako fulani ukurasa fulani, idha ikhtalafa aliman min ulamai aljarh wat-ta'dil au ghayruhuma falqadhiya lillahi la lilhawa. Wanapotofautiana wanawachuoni wawili katika maulamaa wa jarh na ta'dil au wanawachuoni wowote, kadhia inakuwa ni ya Allah na sio ya mwingine yoyote. Maana yake fayundhar fi adillatihima, pataangaliwa dalili walizotumia wanawachuoni hawa wawili. Fayukhadhu biqauli man asaba alhaq, inachukuliwa kauli ya yule ambaye amepatia haki na yule ambaye amekosea. Fayuraddu qawluhu wa tuhfadh karamatuhu, kauli yake itarejeshwa na ukarama wake, kwa sababu ni mwanawachuoni, hutahifadhiwa. Haya maneno naweza kwenda kumwambia hata Sheikh Rabi', na ndio maana mimi simwogopi yoyote. Hata Abul Fadhli kama anataka debate ya wazi katika kadhia hizi pia niko tayari. Kwa wazee nikawaambia kwamba niko tayari kufanya lolote. Kwa kabla sijaanza, Abu Zagari haya ambayo ameyazungumza na mimi nayakariri kwa mara nyingine, yeye hana maana ya kunitakasa mimi kwamba ni mwanadamu ambaye sina makosa, na kama atakuwa na maana hiyo basi atakuwa amekosea. Moja. La pili, kwamba haya aliyoashiria Abu Zagari kwamba mimi siyafahamu, na haya watakuja yazungumza kwamba walichonacho wao kuhusu Abu Muawiya ni mambo binafsi, na haya mambo binafsi walikuwa nayo kabla ya fitna. Aliyozungumza yote Abu Zagar yalikuwa ni kabla ya kadhia ya Muhammad al-Imam. Sasa mimi nawapa jambo la ziada, kisha natoka katika maudhui na kuja katika maudhui nyingine. Mambo binafsi, makosa yetu yale tuliyoyafanya kwa kuyajua au kutoyajua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, na wale wote ndugu zetu tuliowakosea nao watusamehe. Lakini haya mambo binafsi hayatakuwa ni sababu ya wewe uharibu dini alafu sisi tukuache kwa sababu tuna madhambi yetu, tutatajia madhambi yetu. Taja yote, lakini tutakuchapa hivyo hivyo, kwa sababu hakuna ambaye amenusurika na madhambi. Sinafahamu kwamba silahu almurjifin, silaha za watu hawa, silaha zao ni madhambi. Wewe unamgusa katika mambo la kimanhaji, yeye atakutajia kosa lako la kibinadamu, kama yeye vile ni maasumu, hana makosa. Kwa hiyo silaha hiyo ni silaha butu. Makosa yetu binafsi tutatubia, na taasubi yenu kwa Sheikh Rabi tutawabainishia watu. Haya, ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu katika imani, baada ya kutokea yote yaliyotokea, kauli za maulama tayari nimezisoma jana baadhi yao. Baada ya kutokea yote yaliyotokea, naomba ifahamike kwamba mimi Abu Muawiya nimetahadharishwa kabla sijakosea. Tahadhiri iliyotokea kwa Abul Fadhili kunita mimi maftun, tena mimi namshukuru Allah kuwa ni maftuni huo, kwa sababu maftun ni ismu maf'ul, lakini kuna fatin ismu fa'il, kuna maftun, kuna maktul, Kuna madhrub. Naomba Allah aniruzuku wazni huu maf'ul huu, maftul, madhrub, maktul, ndivyo. Alafu nyinyi wazni wenu uwe ni fatin, qatil, dharib. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema fakun abdallahi almaqtul wala takun abdallahi alqatil. Katika kadhia bora uwe ni mja wa Allah uliye uliwa, sio uliyeua. Kwa mimi kweli ni maftun, si kweli kama ni maftun, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wazni wangu uwe ni huu huu ala wazni almaf'ul. Kwa kuna fa'ili aliyenifanyia mimi fitna almaftun, kuna fatin ambaye amenitilia mimi nani fitna. Sasa nyinyi kuweni fattanin, kuweni fatinin, kuweni dharibin, nyie sitakuwa madhrubun, tutakuwa maktunin sisi. Tuko pamoja? Haya. Kwa hukumu hiyo ilitoka kabla ya mimi kufanya kosa, na ndio maana mpaka leo nawaambia, hebu leteni huo ushahidi wa kumtetea huyo Muhammadul Imam, uko wapi? Kwa sababu tahadhiri inakuja baada ya mtu kukosea. Sasa mimi Abul Fadhli alinitahadharisha kabla sijakosea, na baada ya hapo mimi nikampigia simu nikamwambia maneno haya ya hikma. Wanajifanya punguani wale, hawataki kuyasikia haya maneno, lakini mimi nawaambia nyinyi wenye akili, sikielezeni nyinyi. Wale tayari nafsi zao zina hawa, hawezi kuyaelewa haya ninayoyasema, lakini nyie ambao mnanisikiliza, hebu niambieni, hili ni kosa? Mtu tayari amekutahadharisha Abu Muawiya maftun, na yuko kinyume na misimamo ya maulama, na wala tusimsikilize wala tusishirikiane naye. Likarushwa katika grupu maneno hayo. Yaliponifika maneno haya, mimi nilichofanya nikachukua simu yangu nikampigia Abul Fadhli, na kama ni uongo simu ilimrekodi. Nikamwambia shekhe, tayari nina safari nikiwa Yaman, nina safari ya kuja Tanzania na itakuja na shekhe anaitwa Ridwanul Ahdal. Akatae tu leo, kesho akatae Kasim Mafuta, kesho naita audio, mwambie aseme uongo, hukunipigia simu kama hajafedheka, mwambie aseme ni uongo, audio ipo nitaileta. Kwa mimi nikampigia simu, akanambia sisi misimamo yetu hatuwezi kushirikiana na wewe kwa mujibu wa habari zilivyotufikia. Nukta hiyo, kuna watu wamepeleka habari zimemfikia. Nikamwambia shekhe, ni sawa, lakini je, ni busara kurushiana maneno katika mitandao? Kuna kosa hapo shehe? Ni busara za watu wenye akili na dini ambazo hazijachanganyika akili zao na chuki binafsi. Mwanadamu umemtahadharisha, anakupigia simu, anakuambia si busara kurushiana maneno katika nini, mitandao. Ngoja mimi nitakapokuja tuje tukae tuzungumze, pengine Allah atafungua vifua vyetu. Maneno haya yanayokuwa kwa nafsi, na kama atakanusha yoyote katika Kasim Mafuta au kifaranga chake chochote, tutaleta audio hapa ya kuthibitisha manil kadhab, wa sayalamuna ghadan manil kadhab al-ashir. Aseme tu kwa maneno yake, sikumwambia tena, nimemwambia baada ya tahdhiri. Yeye kashanitahadharisha. Mimi sitaki ukubwa bwana, anayemuinua mtu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ningelikuwa nataka ukubwa, si mnasema tarajo, si ningetaraja tu moyoni mwangu ningesema mimi nataka ukubwa bwana. Kwa nasema nimetaraja kuhusu kadhia Muhammadul Imam, si ningerejeshwa kuba. Sasa mimi nikikaa kusomesha Abu Meri, utakuja wewe haya manyamnyamati yako, mimi nina manyamnyam kama hayo, si tayari ukubwa nitakuwa nishakuwa nao. Sasa kwa nini sifanye hilo jambo? Mimi Allah atanitukuza muda wa kuwa nimesimama katika haki peke yake. Sasa nikampigia simu shekhe, akasema jazakallahu khairan, tutaongea utakapokuja. Na ushahidi wa yote anayozungumza yapo. Kwa swali langu mimi likawa kwamba ni kosa gani nililolifanya mpaka nikatahadharishwa kabla? Lakini nikajua hapa kuna vitu binafsi vinatengenezwa. Lakini mimi nikawa sina wasiwasi, kwa sababu hakuna dini ambayo haina mitihani. Utafanya dini kweli uwe shekhe bila mitihani? Hebu nileteni shekhe ambaye alikuwa na mitihani. Shekhe gani huyo?
Mwanachuoni gani? Imam Ahmad, yeye ndo mwenye haki, si alikamatwa akapigwa, si ndio? Yeye ndo mwenye haki, lakini alikamatwa akacherazwa. Ni katika mitihani. Allah hana huruma na wewe katika dini yake, bali hana huruma na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah anaweza kufanya vitu kukujaribu. Sasa mimi nitatishika eti mmenikata tu wakati nakula nikashiba, ndo nini? Lau kwamba mngenichukua mkanipiga, wallahi sitetemeki. Achia kwamba mmenikata, naenda safari zangu, nakuja narudi, nafanya mambo yangu yote. Sasa nitatetemeka na jambo gani? Tena mtihani basir, Allah amenipa mtihani mwepesi kabisa. Al-Imam Ahmad ana mitihani, amepigwa mitihani. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah si amekufa jela. Kwa hiyo usitegemee kwamba utaendesha mambo ya dini bila mtihani, utakuwa unaota mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana, kwa hiyo unaota. Kwa lazima utihaniwe. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun falaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah atawapiga watu mitihani mpaka ajue nani mkweli na nani mwongo. Ilitokea mtihani wa mimi kushikwa kwa bahati mbaya kwa tuhuma ya ugaidi mwaka juzi nafikiri, sio? Kwa bahati mbaya, na nikawa ndani siku 40, katiwa ndani siku 40. Hilo jambo liliwafurahisha sana jamaa, lakini mimi nikahesabu ndani ya moyo wangu, huu ni katika hiyo mirorongo ya mitihani ambayo ni lazima mwanadamu usafishwe. Sasa wao wanasema huku nje ndo basi tena yule, hendi tena kuyushi yule. Unanichezea wewe, hunijui mimi. Katika haya mambo ya dini sisi hatubahatishi, unajua hilo. Tumepanga kabla hatujaamua. Kwa hiyo nilipotoka tu mimi siku 40 nimekaa ndani. Alhamdulillah, adhhara Allahu baraati, Allah amedhihirisha kwamba mimi sina mambo hayo na hakuna yoyote ambaye amenisaidia, bali Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahojiano yetu yalipopita wakanigundua kwamba hadha sunniyun salafiyun qaimun ala alkitabi was sunna, wakanirejesha waliponitoa. Nikamwambia jazakumullahu khairan, nikavaa viatu vyangu nikapanda ndege kuyushi. Unasemaje? Kwa sababu hakuna kubahatisha katika mambo haya, ni mambo ya dini hivyo. Kwa hiyo baada ya mimi kumpigia simu Abul Fadhli, naanza kueleza juhudi nilizozifanya. Nikapata safari kwa mara ya kwanza mwaka 2016 ya kuja Tanzania. Lakini katika wakati ule nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa safari yangu naingia Saudia kisha nakuja Tanzania. Nikawa nazungumza na baadhi ya watu, kuna akhi mmoja anaitwa Abasi, kawa nazungumza naye kwamba nitaingia Saudia. Jamaa miongoni mwa Abu Meri akawa anacheka mpaka anaanguka, Abu Muawiya muongo bwana, hawezi kuingia Saudia. Wewe Saudia unakuonaje kwani? Vile vile Saudia atoa babako? Vile ni nchi na kanuni zake. Yaani anaona kwamba, yani sijui anaonaje. Kwa hiyo nikawa nazungumza na jamaa kwamba inshallah mimi nakuja Tanzania, lakini nitapitia kwanza Saudia nifanye umra, alafu nitakuja Tanzania. Oh, wapo watu watakwambieni haiwezekani. Haiwezekani vipi? Wewe ndio unatoa visa za kuingia Saudia baba. Hizo ni neema za Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Hayo ni mambo tu Allah ameyakadiria. Kwa hiyo mimi nikaingia kweli Saudia ala raghmi anfi abihi. Huu ni mfano tu wa Kiarabu, si kwamba ni pani kwa baba yake unasema hivyo. Ala raghmi anfi abihi. Kwa hiyo nilipoingia Saudia nikakutana na vijana wa kisalafi wanaosoma Aljamia Alislamia, akiwemo miongoni mwao al-akh Khamis Imam. Kwa kuwa tayari ishatokea vurugu, tukakaa shura ya kuyaangalia kwamba haya mambo yataendeshwa namna gani. Tukakaa shura baada salatu al-asri kama sijasahau, mpaka baada salatu al-isha Masjidun Nabawi, ndani ya msikiti mtukufu wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tukijadili mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha kuhusu kadhia hii hii ambayo tunaizungumza leo hapa mwaka 2016. Mimi nikawaambia misimamo yangu Na nikawaambia kile ambacho mimi nimesimamia katika maswali yaliyopita kwamba wewe unamtetea Muhammadul Imam. Kaambia hapana, lakini mimi ninachofanya ni kunukuu kauli za maulama, kwa sababu sisi hatutakiwi kuficha kauli za nani? Za maulama, kwa sababu wote hawa ni wanawachuoni wetu. Kikao kikaishia kwamba basi wewe unapokwenda Tanzania usizungumze hizi habari, bali nenda kwa Sheikh Mujahid. Nitawataja majina sasa hapo, wote nataja mwanzo mpaka mwisho. Nenda kwa Sheikh Abu Abdissalam Muhammad Nasr Mujahid wa Dar es Salaam, muongea naye ili mupate kuangalia jambo hili mtasuluhisha namna gani. Nikamwambia sam'an wa ta'a. Kweli mimi nikapanda ndege nikaja zangu Tanzania. Nilipofika zangu Tanzania, mara nyingi hufikia Zanzibari, ndio sehemu yangu mimi ya kujidai. Basi nilipofika Zanzibar, jambo la kwanza nililofanya au miongoni mwa mambo niliyoyafanya, nikakutana na watu kadhaa akiwemo Abu Luqman. Sikilizeni kwa makini ili mpate kuwajua ni akina nani wasiotaka sulhu, kwa sababu kuna watu ili maslahi yao yaende lazima kuwe na farqa, kama zile ad-duwal al-gharbiyya al-kubra. Mnajua hivyo ad-duwal al-gharbiyya, sio al-arabiyya, ad-duwal al-gharbiyya al-kubra, serikali hizi za kimagharibi kubwa hizi, ili mambo yao yaende lazima Mashariki ya Kati pawe na ugomvi. Kwa leo chokochoko mara Yemen, leo chokochoko mara Iraki, mara leo chokochoko Syria, alimradi wauze silaha zile ambazo wanazitengeneza. Watamuuzia nani sasa? Kila siku wanazusha silaha mpya. Ikiwa dunia ina amani, watamuuzia nani? Hakuna wa kumuuzia. Kwa hawa jamani, lazima huu ugomvi uwepo ili wao wapate maslahi. Ugomvi huu utakapokwisha, maslahi yao wanaona atafanya nini? Yataporomoka. Na si kweli, shetani tu anawachezea. Basi nikamfuata Abu Luqman dukani kwake, nikienda kujidhalilisha kwa Abu Luqman dukani kwake, nikamsalimia, tukaongea. Baadaye nikamwambia, hebu nifikishie ujumbe wangu kwa watu wa Shura. Hawa wanaitwa ashabu Shura hiyo, ambaye Abu Umair anaita Shura ya majanga Zanzibar. Hebu akatae, msimuone kwamba labda ni mtu mwema hivyo. Jamani, jamani, fatani ana message na watu wamezihifadhi. Anaita hiyo shura ya huko Kuba, hiyo ni shura ya majanga Zanzibar. Mwenyewe anawaponda, ana mambo yake binafsi mengi kabisa na watu wanajua. Kwa hiyo ikisha kadhia ya Abu Muawiya, jiandaeni kwa mara nyingine kupokea kadhia nyingine. Na mimi nashukuru Allah amenitoa kwa watu wa vurugu kama wale. Asiziwe kitu. Sawa. Kwa hiyo nikamwambia Abu Luqman, nifikishie watu wa shura kwamba tukae tufanye nini? Tuzungumze, tufanye, tuangalie tumekwaruzana wapi, yamalize. Akanambia haliwezekani. Msimamo wetu ni yale tuliyozungumza wapi? Faruku. Nikaambia Faruku, mmezungumza masaa 4, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8. Maneno yenyewe yote ni porojo tupu. Sasa hebu tukae, hizi porojo zenu niambieni mbele yangu mimi. Hebu semeni kama mimi nina makosa, hebu nisaidieni mimi ndugu yenu, hebu nisaidie akhi. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min madha? Min humri na'am. Akasema haiwezekani. Nikamwambia sawa, nikaondoka. Mtu wa pili ambaye nilikutana naye ni Sheikh Muhammad wa Bukhari, mnamfahamu nyote watu wa Bukhari, yule mzee wetu hapa. Nikakutana naye hapo, nikamwambia Sheikh wangu, au kama nilichukua nambari yake ya simu alafu nikampigia haya maelezo, nikaongea naye kwa simu. Nikamwambia basi naomba ufikishe ujumbe wangu kwa watu wa Shura, tukae tuongee ili haya mambo yafanyaje, yamalize. Na hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tumeongea na nani, Madina na Khamisi Imam. Shekhe wangu akanambia sawa, nitalifikisha na kadhia yako inazungumzika, lakini duna jadwa, hakuna jawabu mpaka leo. Mtu wa tatu akawa ni shekhe wangu Mwalimu Chichi. Mwalimu Chichi nilimpigia simu sababu ni shekhe wangu wa karibu sana, japokuwa fitna imetufarikisha. Nikamwambia Shekhe Chichi, mimi nimekuja, nakumbuka saa na siku na malaika wa Allah wanashuhudia. Nakumbuka siku ilikuwa Alhamisi Saa ilikuwa ni saa 4, muda saa 4 na sehemu ilikuwa Kwerekwe, mimi nilikuwa Kwerekwe. Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia nataka tuje, si ndio watu wazima hawa au nani mtu mzima? Sasa ikiwa mtu mzima punguani, nani mtoto mdogo yule? Sasa mimi nawafuata watu wazima. Nikamwambia Sheikh Chichi, tukutane tuzungumze haya mambo, kwa sababu watu wazima wamesahau tu uzima wao na vitu watie adabu. Nikamwambia Sheikh Chichi tuje tuzungumze. Akanambia leo ni Alhamis, Ijumaa sina muda, njoo Jumapili. Basi nasikia vijana wa Faruku wakamfuata Sheikh Chichi wakamtia maneno kwamba asikubali kukaa na mimi. Nikawa nikampigia simu yake haifanye nini? Haipatikani mpaka ila yaumi nasi hadha. Mtu wa nne ni bwana mmoja al-akhi anaitwa Abu Adil. Nakumbuka ima nilizungumza naye kwa simu au nilikutana naye. Yote hii nikijidhalilisha kwa sababu kuna hikma ya Kiarabu inasema fa idha azza akhuka fahun, ukimwona ndugu yako anajitukuza yuko juu, kwa sababu ya maslahi kuwa chini. Mimi nikaona kwamba niwe chini. Haya makosa ya kibinadamu wacha wayaseme. Kwani kuna matatizo gani ukajua makosa yako ukiwa duniani? Kuna tatizo gani? Kwani unafikiri mimi naogopa kuambiwa kosa lako Abu Muawiya umefanya kadha wa kadha? Mimi naogopa? Sasa nitaogopaje na mimi si malaika? Au wale wanadhania mimi ni malaika? Wajua sio kwa anadhania mimi ni malaika. Sasa utakapokuja kuniambia wewe Abu Muawiya kosa lako umechukua pesa ya fulani, nitamwambia kweli Allah subhanahu wa ta'ala naomba nifanye nini? Anisamehe. Na akhi naomba unisamehe. Vipi hapo? Mimi najua kwamba Allah anafurahi na hiyo hali. Inna Allaha ashaddu farhan bitawbati abdi. Sasa pengine wao wameniweka mimi manzila ya malaika, sikosei. Kweli jamaa halitakubali. Nitakubali baba, wewe sema tu. Lakini athibitishe yale makosa yako. Lakini kutumia makosa haya katika upande wa dini tutakuchapa. Umeelewa? Haya. Kwa hiyo ikawa hapo Zanzibar nimeishia hivyo. Nikaenda Dar es Salaam. Nilipokwenda Dar es Salaam nikafanya yale niliyoamrishwa kule. Story ndefu kidogo, na story hii naielezea kila ninapokutana na watu, ndio shekhe? Kila ninapokutana nawaelezea hivi ndivyo nilivyofanya, kuonyesha kwamba nani ambaye hataki bayanul fasidin almufsidin, ni akina nani hawa watu wafasidi, yani wao wenyewe indahum amradhu mu'diya. Nafahamu maradhi mu'diya, kuna maradhi mengine hayaambukizi na kuna maradhi mengine yani tayari hum fi anfusihim fasidin, wao wenyewe wamefisidika. Thumma yu'duna tilka al-amradhi ila ghairihim, kisha wanawaambukiza maradhi yale waliokuwa wenzi wao. Sawa. Nikaenda Dar es Salaam. Nilipokwenda Dar es Salaam nikakutana na Sheikh Mujahid, tukaongea. Sasa na Abu Umairi sasa awalazimishe hawa nitakaowataja nimekutana nao wote wataraja, kwa sababu alikutana na Kirusi Abu Muawiya. Sababu Muawiya ni Kirusi. Kwa Sheikh Mujahid naye tunaomba taraju yake ya kukutana na nani? Abu Muawiya, kwa sababu haya yote yalitokea baada ya tahdhir, sio kabla. Kwa hiyo nilikwenda tukakutana naye tukazungumza, nikamuelezea hali ilivyokuwa, juhudi ambazo nimezifanya hata hapa Zanzibar. Akanambia usijali, kadhia yako nitaifikisha kwa al-akhi Abul Fadhli na nitakurejeshea majawabu. Kweli wakaenda katika daura ya Kigoma. Walipokwenda Kigoma akamueleza, nakumbuka ulikuwa na daura mwaka ule Kigoma, watu wa bara wanajua hili na hii audio itawafika. Kwa walipofika kule akamueleza Abul Fadhli. Baada ya kurudi Dar es Salaam nikawasiliana naye, akanambia tumekutana na Abul Fadhl, lakini mazungumzo sio ya simu, tukutane kwa mara nyingine ili nikupe nini marejesho. Kweli siku nyingine tukakutana Masjidul Irshad. Ardhi inakwenda kuzungumza siku ya Kiyama, sio? Ardhi itakwenda kufanya nini? Kuzungumza siku ya Kiyama. Kwa hiyo tukakutana katika msikiti wa Irshadi Ilala, tukakutana na Sheikh Mujahid, akanambia Abul Fadhli anasema hakuna tatizo isipokuwa ilikuwa ni zile kauli za maulama, kwa hiyo jirekebishe tu, yani wewe zungumza tu mambo yamalize. Nikamwambia Sheikh, zungumze nini sasa? Yani zungumze nini? Yani wewe ongea, niongee nini sasa? Wana tatizo hilo? Yani inakusudiwa Niseme mimi nitaraja, basi mimi nimemkosea Abul Fadhli na nimemkosea. Kwa hiyo mimi nionyeshe kama nimetaraja, kama hilo haliwezekani. Lazima Abul Fadhli na yeye atubie makosa aliyoyakosea. Miongoni mwa makosa hayo ni kunisingizia mimi kwamba ni mfuasi wa nani? Wa Yahya al-Hajuri. Ameyazungumza hayo, na mimi katika kuyajibu haya nimekula kiapo cha laana. Na hapa narejea tena nasema mimi sijawahi hata siku moja kuwa mfuasi wa Yahya al-Hajuri, wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alayya in kuntu min al-kadhibin. Sasa kama yeye ni mkweli aseme, nikamwambia hili lazima aliweke wazi na sitamsamehe duniani na kesho akhera. Kama hapa duniani si anapawa na watu wamemzunguka, akhera iko hivyo hivyo. Akhera hakuna hizo habari. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo nikasema hili sitamsamehe hata sulhu ikipita, kama hili hajalitangaza mbele za watu sitamsamehe. Kwa hiyo nikamwambia Shekhe Mujahid, wewe ndio umwambie Abul Fadhili yeye arekebishe, alafu mimi niorodheshewe makosa yangu niliyomkosea yeye, alafu nitaraja. Ama kumradi tu yeye, hili si kosa kisheria au ni kosa? Yaani mimi kusimama hapa nikamkosoa Abul Fadhili kwa adabu, basi kumtukana, nikaambia umesema kadha na kadha, na hili ni kosa kwa mujibu wa kauli ya Allah, kwa mujibu wa kauli Rasul, kwa mujibu, hilo ni kosa. Kwa manhaji ya nani kwamba hilo ni kosa? Manhaji ya mtu gani huyo kwamba hilo ni kosa? Yeye ana ufunguo wa kumradi kila mtakaye, akiradiwa yeye basi. Wapi bwana? Sisi tushazungumza, wanachuoni washaongea kwamba kullun radun wa mardudun alayhi, na hii kullu ni kullia, kama tunavyowaambia masufi, kullu bid'atin dalala. Kullu gani hiyo? Kullu kullia. Kwa hiyo na hii hapa kullun, kullu kullia, hii ni kullu kullia. Kasim Mafuta anaingia hapo, anaruhusiwa kuradi kisheria na kuradiwa. Ukikosea unachapwa, dini si ya kwako hii. Watu watakuza, lakini kwa adabu. Mimi sijawahi kumtukana. Kuna mmoja anasema amemwambia shehe maneno makali kabisa, amemwambia wallahi lan askutanna. Sasa kuna kosa hapo? Si nimesema tu wallahi lan askutanna, na hapa na Allah sitanyamaza tu, silo. Anamwambia shehe maneno makali, yani kumwambia kama mimi sitonyamaza ni ukali huo. Ukali wa vipi sasa hivi? Wewe hamjasikia maneno yake makali yeye? Hamjasikia? Si ameshawaambia watu kwamba wana masimbi ya moshi wa bangi waliovuta siku 40, miaka 40 iliyopita. Hamjasikia kama Kasim Mafuta anasema haya? Yeye hamjasikia kama Kasim Mafuta anaambia wewe mlete mwanao kama hatakunya hapa. Eti anamradi mtu mwanawe akiletwa atakunya hapa. Sikasema Kasim Mafuta maneno hayo, sio makali haya. Unapima kwa mizani gani? Kwa hiyo mimi nikaondokana na Sheikh Mujahid katika hali hiyo. Baada ya hapo nafikiri katika wakati ule mimi nikasafiri. Mara nyingine niliporudi nikaenda Tanga kuonyesha kwamba mimi niko tayari kwa sulhu wakati wowote. Nilipokwenda Tanga, haya mambo yaliyotokea Zanzibar ya watu kuumwa na hali waliokuwa nayo tuliokuwa nayo hivi sasa masalafi, pia Tanga watu inawauma hali hiyo. Tuko pamoja? Kwa vijana wa kisalafi wa Tanga mjini wakakaa shura na mimi kutaka utayari wangu wa sulhu. Nikawaambia mbona mnahangaika? Wasulhu khairun, sulhu ni kheri. Kwa mimi niko tayari wakati wowote. Basi wewe nyamaza, sisi tuendelee tufanye kazi. Kaambeni mimi mbona niko kimya? Mimi nazungumza atakaye nizungumza peke yake, na hivyo wala siwatishi yoyote ambaye atakayemzungumza Abu Muawiya kwa batil afahamu huyo asalimiki, wala siwatishi. Sitawashughulisha Waislamu kila siku mihadhara ya rududu, lakini alhamdulillah siku hizi WhatsApp zipo, nitajifungia chumbani kwangu dakika zangu 15 na kupa dozi inarushwa kwenye mitandao, watu watasikia. Sitawashughulisha Waislamu kila siku mihadhara hii ya marududu, hayana manufaa haya, lakini WhatsApp mashallah zipo. Kwa hiyo nikaenda Tanga nikawaambia kwamba haina neno, mimi niko tayari kwa sababu ya sulhu. Kwa wao wakaanza sasa Kutaka kutuunganisha na baadhi ya watu wa Masheikh Abdul Fadhili na kina Sembe na wengine. Kwa akampigia simu fulani, kila mmoja anaonyesha kukataa kataa. Nikamwambia nyinyi na kazi yenu. Basi shehe, kwa nini usiende Pongwe? Nikamwambia nikasujudu Pongwe. Kuna nini sasa Pongwe pale? Ndio Alkaba iko pale Pongwe. Kaba iko Makka. Umesahau nini? Kwa Pongwe mimi shehe ameshanikataa. Ameshaniambia sitaki kuzungumza na yeye. Kwa yeye kisheria ana haki ya kunifukuza na kunidhalilisha nikiwa nitakwenda. Kwa mimi siwezi kwenda. Nyinyi kama mnaweza kumconvince shehe akakubali mimi niende bil maw'id, naam nitakwenda. Lakini niende tu, mimi siendi kwa namna hiyo. Kwa akajaribu jaribu pale mpaka ikafikia hatua sasa ikaonekana kwamba Abul Fadhli haiwezekani, lakini akatumwa mdogo wake Abul Fadhli Muhammad Mafuta akaja Tanga mjini, tukakaa naye kikao. Na huyu mtu wangapi naye ataraja? Mtu wa pili huyu Muhammad Mafuta naye anapaswa kutaraja kukaa na Abu Muawiya kama alivyotaraja Ustadhi Ali Masudi. Ustadhi Ali Masudi anasema niko mbali na Abu Muawiya. Sasa wewe lini ulikuwa karibu na mimi mpaka uwe mbali? Tangu zamani uko mbali. Famadha istafada an-nasu min bu'dika ba'da bu'dika? Watu wamestafidi kitu gani baada ya umbali? Wewe uko mbali tangu siku nyingi tu baba. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo Muhammad Mafuta akaja na hicho kikao, kumbuka kimerekodiwa. Watakalotaka lizungumze katika kikao hichi kitasema, katika aliyoyazungumza kwamba yeye ameagizwa na Abul Fadhl aje anisikilize mimi Abu Muawiya, na kikao kimerekodiwa, lakini mimbabil amana hatujawahi kukirusha kwa sababu tumekubaliana kikao hicho kisifanye nini, kisirushwe. Mimi niko nacho nyumbani tu kimetulia. Sasa atokee mtu tu aseme rusha, tutakirusha. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo tukakaa na Muhammad Mafuta. Katika yaliyopita na Muhammad Mafuta ni yale yale ya kulazimishana taraju, ni yale yale ya kulazimishana taraju. Kwa hiyo mimi nikamueleza, kwani mimi kosa langu liko wapi? Hilo kosa ni nini? Kwa sababu mimi najua tayari Salum ambaye al-akhi anamuita tabaqul fitan kashamjaza maneno Abul Fadhli. Abul Fadhli amejazwa kwa mimi nasoma ili nimwangushe. Wewe shehe, hivi watu wakisoma unaanguka wewe? Unaangukaje? Yaani wewe unaanguka kwa sababu watu wanasoma sana? Kwa hiyo watu wasende kusoma kwa sababu shehe utaanguka. Mimi sina lengo la kukuangusha wewe. Wallahi wa billahi wa tallahi wa qassama Allahu dhahri, Allah anivunje mgongo wangu kama lengo langu ni hilo. Wallahi wa billahi wa tallahi wa qassama Allahu dhahri in kana hadha algharad min ad-dirasa, ikiwa lengo langu ni kumwangusha Abul Fadhli, Allah uvunje mgongo wangu. Yani hadha gharadu dani. Yani wewe unasoma unapoteza muda wako kwa sababu ya kumwangusha mtu. Akhi, watu washirikina, watu wanataka tauhidi, watu wanataka sunna, watu wanataka ilmu. Wewe unasoma kwa sababu ya kumwangusha mtu fulani. Na ili amalize haya, yeye ataraja katika yale makosa tu ambayo mimi amenikosea, aone kama sitoenda mimi kwenda sitoshirikiana naye. Kwa nini aanguke? Naye ni dai ila Allah subhanahu. Sisi tunatamani madai waongezeke, wawe wengi. Kwa nini umwangushe ndugu yako Muislamu? Na Allah ndio shahidi kwa hili nililosema. Sina nia kwamba aanguke wala aporomoke, lakini haina maana kwamba kwa sababu ya maneno haya mimi nitaenda utalii wa miezi 4 alafu nirudi hapa. Huko sikusoma. Hakuna elimu ya mwezi mmoja, wala hakuna elimu ya miezi 6, wala hakuna elimu ya miaka 2. Atakuwa usome upoteze muda ndio usome. Kwa hiyo mimi nasoma lillah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mtasema mmoja leo katika Facebook anaambia, wewe shehe, wewe ungelikuwa unafanya dini ungeacha misimamo yako ukajiunga na ndugu zako, lakini unaogopa matajiri watakupotea. Bila kufa njaa, matajiri wako wapi wewe baba? Mimi shehe sina chochote. Wao wanadhania kwamba kuna matajiri wananipa mali. Huu ni msimamo wangu tu peke yangu. Eti shehe tuna mali sisi ni wewe? Sana, lakini unapokuwa na msimamo watu wanakuogopa. Jaala Allahu fi qulubihim ar-ru'b. Wanashangaa kwa nini Abu Muawiya haogopi labda wa matajiri waliotuzunguka. Nani huyo tajiri atanipa nini mimi? Kitu gani ambacho anaweza kunipa mimi? Kwani mimi nilikuwa nasomesha Sheikh Abdallah, silikuwepo? Ilikuwa siuzi madagaa wakati nasomesha Faruku? Nilikuwa nauza madagaa bwana. Nyinyi mmesahau? Eti basi kweli yuko wapi?
Sasa sikilizeni, si hapa tuko msikitini. Mambo ya dini ni mambo ya hapa dini. Mambo ya pesa mimi niko tayari nikauze nini? Tenda kuuza maembe. Allah atupe riziki, alafu hapa tunakuja kuwachapa watu wajinga kama nyinyi. Umefahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda watu wale kwa mikono ya chuma mikono yao. Si kwamba kuna tajiri huyo ambaye mimi ananipa pesa na ananisukuma katika msukumo huo, hakuna. Na ndio maana katika maneno anayozungumza Abu Umairi alakha amesahau katika mambo binafsi, anasema mufti, tusikia mufti ni mie, lakini inapokuwa sote tulikuwa tunaita na mufti. Kuna mufti wa Faruk, huyo ni Asnu. Kuna mufti wa Basra, huyo ni Salum. Alafu kuna mufti ambayo ni Mutlaq, ambayo ndi shehe hapo. Sasa anasema mufti alikuwa analipwa 500,000 kila mwezi. Alisema maneno shehe kwamba mimi nilikuwa, kuna mtu Abu Adil alikuwa ananipa 500,000 kila mwezi, sina shukurani, wallahi wabillahi watallahi. Atokee mtu mmoja tu alikuwa ananipa 80,000 kila mwezi. Eti shehe, si ndio mnachangisha 200 200 kwenye darasa zikashinda pale? Walikuwa wanachangisha kila wiki 200 200 zikashinda. Kwa hiyo usizungumze uongo, hakuna mtu ambaye alikuwa, mimi nilikuwa silipi mshahara kweli si kweli, zaidi ya baba yangu mlezi, huyo ndo ambaye alikuwa ananisaidia maisha yangu. Masalafi hakuna hata mshahara mmoja, hata 50,000, wala sitaki. Sio kama nasema hapa najipigia debe. Alhamdulillah, maisha yangu mazuri hivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Nabainisha tu hakika kwamba sio 500,000, hakuna hata mmoja aliyekuwa ananipa uhakika kila mwezi 50,000, ukimtoa baba yangu mlezi peke yake hapa Zanzibar. Na yeye hakuwa ananipa kwa sababu mimi ni salafi au kwa sababu yeye ananipa kwa sababu mimi ni mtoto wake amenilea. Basi tuko pamoja bana. Na kama yupo ajitokeze aseme mimi nilikuwa nakupa 80,000 kila mwezi. Uongo mtupu. Na mkusaidiana, una shida, ai bwana nipe shilingi 10,000, ai bwana niazime 20,000, au dufa wahida, mtu kaambia bwana shehe chukua hizo 200,000. Haya yalikuwepo, au sikatai. Lakini karatib shahri, kuna mshahara wa mwezi mnapewa nini kuba pale na dawa inawashinda pale, ndio kuna mishahara ya kila mwezi. Kama ilikuwa wafanyaji mngefanya, lakini kinachofanya si pesa hapo, kinachofanya ni utayari wa mwanadamu, tayari wa mtu. Nimeishia wapi sasa? Nimekutana na nani nilikuwa nazungumza? Aya, Muhammad Mafuta. Kwa hiyo tukakutana Muhammad Mafuta, yaliyojiri pale kwa Muhammad Mafuta ni kutaka mimi kulazimishwa kwa lazima nitaraja. Nikamwambia hilo haliwezekani. Kinachotakiwa kwamba kila mtu mwenye kosa akubali kosa lake. Na mimi niambieni kosa langu ni lipi? Kumtetea Muhammadul Imam wapi? Ikawa ni maneno yote yamekwisha, kikao kimerekodiwa, nikaondoka na kikao changu, tukawa tumemaliza. Tena nilimwambia Muhammad Mafuta, Sheikh Muhammad, hivi hivi maneno wewe, Sheikh Muhammad, mimi nakaa manhaji yangu ni kukaa kimya, atakaye nizungumza simuachi, na kama nakutania ongea, sio labda nakutisha, zungumza, simtishi, anazungumza ule ukweli. Tukaondokeana hivyo. Baadaye sasa hapa ndio naanza haya yaliyopita Zanzibar. Kuna watu ambao mimi siwajui walimfuata mzee wangu mlezi, mimi nikiwa Yaman, wakimwambia kwamba tunataka safari hii atakapokuja Abu Muawiya tufanye naye sulhu, lakini tunahisi Abu Muawiya hatotaka, kwa tumekutumia wewe kama mzee wake utumie nguvu ya uzee ili kijana afanye nini? Akubali. Ngoja nimesahau pointi moja kabla hii. Mwaka jana nilipokuja, kabla sijaondoka, huyu mzee wangu mlezi alisikia hizi fununu za hii farka. Alipoisikia akamfuata Abu Umairi. Akamfuata wapi? Akamfuata Kuba. Akamwambia unagombana na mwenzako mimi. Sababu mimi na Abu Umairi tumeishi nyumba moja. Sitaki anazungumza ya mambo binafsi. Sitaki nizungumze ya mambo. Tumeishi nyumba moja tangu kuoa kwake mpaka tumekwenda kuyushi. Akitaka nizungumze mwambie toa ruhusa, sema tutazungumza muhadhara utakaofuata. Kwa hiyo akamfuata akamwambia Abu Umairi, mnagombana mwenzako kitu gani? Na huu Uislamu haujatufunza hivi. Kwa Kweli mzee wangu hajasoma, lakini mtu mzima. Abu Umair akamwambia, mbona hakuna tatizo la sulhu? Umeona jamaa wanavodhabdhab hao, hakuna. Lakini Abu Muawiya tatizo lake anaongea sana, yani vile mimi wakizungumza nikichapa nusu saa zile zinakuwa ni sana kwao. Lakini shekhe anamwambia yule mzee wangu, chukua nambari za huyu Shekhe Mujahid umpigie simu ili mpate kuongea kuhusu nini, kuhusu sulhu imalize. Mzee wangu akachukua nambari yake, ikawa tayari ameshatiwa maneno kwamba Abu Muawiya ndio hataki. Akanipigia simu, tukakutana usiku. Nakumbuka siku ile tukakutana na mzee wangu usiku, akaniapiza zaidi ya mara tatu, kaniapisha, wallahi uko tayari kwa sulhu? Nikamwambia wallahi wa billahi, huko nacheka moyoni, najua wasiotaka sulhu ni wao, lakini wakikutana na watu wasiojua ndio wanafanya nini? Wanawababaisha kwamba yule ndio hataki kukaa na ndugu zake. Nikamwambia mzee wangu, mimi niko tayari kukaa na ndugu zangu saa yoyote. Akanambia wallahi, nikamwambia wallahi, wallahi, akanambia wallahi. Akachukua simu akasema nimepewa nambari za Sheikh Mujahid. Akachukua simu akampigia Sheikh Mujahid, akaweka loud speaker na akamwambia niko na Hasani hapa, yani Abu Muawiya anakusikia haya ambayo tunaongea. Sheikh Mujahid akatae kwamba hajapigiwa simu siku hiyo na huyo mzee akilizungumza hili. Sasa huyu mwanangu, mzee anamwambia anataka aondoke arudi yake masomoni, na sio vizuri akiondoka watu wamegombana. Safari yake imebakia muda mchache, mwaka jana huu. Sasa mimi niko tayari kuirifandi tiketi yake, kuirifandi, kuipeleka mbele tiketi, ndio kurifandi, eh? Kuipeleka mbele tiketi. Na ukiipeleka mbele tiketi utapigwa faini kama dola 100 au 150. Kama dola 100 sasa hivi ni 230,000, kama 150 takribani 400,000. Niko tayari mimi nitazilipa. Mzee wangu anazungumza hivyo. Na huyu kijana nitakata tiketi ya ndege yake, tiketi yangu mimi ya ndege na tiketi yako wewe Sheikh Mujahidi ya ndege, tutoke Zanzibar kwa ndege mpaka Dar es Salaam, tukuchukue wewe tuende zetu mpaka wapi? Pongwe. Kijana wangu asiondoke ili hali kuna mambo isipofahamu. Sheikh pale akazungumza zungumza, akasema basi nitakupigia baada ya isha, ilikuwa magharibi, ila yaumi nasi hadha. Tumeelewana sijui? Haya, kwa hiyo nilipofika hapa narejea. Kwa hiyo hizo ni juhudi zilizofanyika. Kwa hiyo nilipofika hapa mimi, kabla sijafika, mzee wangu akanipigia simu nikiwa Yemen, akanambia kuna watu wamekuja, watu wa Faruk wanataka sulhu. Nikaambia hilo jambo mbona sisi tunaliendea mbio, hilo jambo la kheri tu. Kweli bwana, ilipofika hapa wale wazee wakatufuata, tukakaa shura ya kwanza kabisa, na ndugu yangu alikuwapo. Kweli shehe, hisia zao zilikuwa kwamba Abu Muawiya hatakubali. Sababu ndio yanayosemwa huko, isikubali vipi? Hizi aya mimi nitazivukaje? Hizi aya siwezi kuzivuka, mimi niko tayari. Kwa wazee wakaona kwamba tumplizi Abu Muawiya asizungumze chochote kuhusu fitna, bali wakasema hata ukisemwa, si ndio shehe, hata watu wakikuradi, jitahidi ufanye nini? Unyamaze, sisi tuiendee sulhu hii ishe. Nikamwambia sam'an wa ta'a. Waarabu wanasema ala rais wa ala ras wal ain, au Waarabu kwetu Yemen wanakuambia, akishakwambia hivyo umetiiwa kweli kweli, yani wewe usiwe na wasiwasi. Uyuni wanasema wenyewe, uyuni. Mimi nikawaambia uyuni, hilo jambo liko ndani ya macho yangu, usiwe na wasiwasi wote. Kweli wakafanya walioyafanya wazee, tukafanya vikao kingine mpaka ikafikia hatua sasa tukakutana hichi kikao ambacho nakitaja na nataja waliohudhuria na maudhui zilizofanyika. Kikao hicho kilifanyika Mombasa, Mombasa ile pale roundabout. Waliohudhuria katika kikao hicho ni Abu Muawiya Hasani Awadhi, Abu Zagari Hamdani, Abu Adil ambaye jina lake ni Ali Machano kama sijakosea, na wataja kwa sababu wenyewe pia wako radhi ni wataje, wako radhi ni wataje ili wafahamike nani wasiotaka sulhu na nani waharibifu. Ustadhi Ali Masudi Abu Arqam, Ustadhi Abu Atiya Abu Bakar Khamis, Ustadhi Abdurrahman Awesu, Ami Juma, Juma Amuri na Suleimani Hawai, huyo aliojenga hiyo msikiti Kuba. Walichanganyikiwa jamaa hapo mpaka Hawai, jamaa tawazoa matajiri. We she nini wewe? Hii ni dawa tu, sio mambo ya kuangalia vitu vya watu. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Si dawa yetu qaima ipo, haangaliwi mtu mfuko wake baba, na kama anaangaliwa wewe jaribu usitoe alafu uone. Kwani nyinyi hao matajiri wa kisalafi Tanzania kuna hata mmoja anayemsaidia Abu Muawiya? Sasa mbona naenda nikirudi? Nyewe mnajua tumia gharama ngapi kwenda na kurudi? Ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo mepesi kabisa. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, ardhi ni Allah anamrithisha mtakaye. Si kwamba eti mtu unakaa na fulani kwa ajili ya kile alichonacho, unakaa kwa ajili ya dawa. Na ndio maana sijaenda kumpembejekea mimi, wala simjui. Ameitwa na waliomuita, tukakaa kikao. Katika kikao kile nikatakiwa mimi nieleze. Kwa hiyo nikaeleza mfano wa haya ambayo nimeeleza hapa. Nikaeleza mfano wa haya ambayo nimeyaeleza hapa, na nikawaeleza istidadi niliyokuwa nayo ya sulhu. Nikamwambia niko tayari. Niko tayari kwa sababu mimi sio mtu wa magomvi. Mimi nimeishi hapa Zanzibar baada ya kurudi Damaji. Yule kijana anasema Al-Baiquniya mimi sijawahi kusoma hata siku moja. Sasa mimi nimesoma naye ile, sasa lini ndio nimesoma naye mimi? Mimi nakumbuka wakati nasoma dini anasoma maskuli. Kuna watu ambao wanaweza wakayasema hayo, watu ambao nimesoma nao Tanga. Wakati mimi nasoma Tanga alikuwa simjui. So unasemaje mimi sijasoma Baiquniya? Tulikuwa pamoja Tanga. Eti Sheikh Nasr alikuwa Tanga yule kijana? Chuki tu basi, roho mbovu. Tanga hatukuwa pamoja. Unajuaje sasa kama hicho kitabu nilisoma au sikusoma? Haya, Damaji nilipokwenda je? Wewe ulikuwepo? Mimi nimekwenda Damaji, wewe unasoma zako shule pale. Unasoma zako chuo kikuu pale wapi? Wapi pale? Dar es Salaam, si ndio? Chuo kikuu Dar es Salaam unasoma pale, mimi nimekwenda kusoma Damaji. Wewe ulikuwepo? Sasa umejuaje kama mimi sijasoma hivyo vitabu? Chuki bwana. Mwanadamu akiwa na chuki anaropokwa tu. Sasa kwa taarifa yako, nimesoma Al-Baiquniya, nimesoma Al-Ba'ith Al-Hathith, nimesoma Muqaddima Ibn Salah kwa bwana mmoja anaitwa Yusuf Al-Jazair Damaji. Waulizeni watawaambia. Bali Al-Ba'ith Al-Hathith ya Mustalah Al-Hadith nimeisoma katika maisha yangu mara 4. Kitabu kimoja nimekirejea mara 4. Na kama unataka nikuletee nusakhi zote nitakuletea hapo. Nusakhi zote. Hii tena huwa naandika tarehe mimi. Ngoja nionyeshe mfano ili muone kama mimi si unaona maneno niliandika haya. Huu ugomvi ambao anaozungumza Abu Zagari ulishawahi kutokea Fuyushi, na tushakaa kikao cha sulhu. Mambo haya ambayo anayaona Abu Zagari tayari tulikaa kikao cha sulhu kweli kweli. Tulikaa kikao cha sulhu kabla ya kutokea fitna ya Muhammad al-Imam. Wao wanaitumia fitna hii kwa sababu ya kumweka mbali tu Abu Muawiya. Mpaka kuna ndugu yangu mmoja nikamwambia leo mimi nikasema msimamo wangu kuhusu Muhammad al-Imam ni msimamo wa Sheikh Rabi na Sheikh Ubeidi. Kwa hiyo nambidiisha Muhammad al-Imam, nina shaka kwamba hao jamaa watarudi washikamane na msimamo wa Sheikh Al-Fauzani, wampe udhuru Muhammad al-Imam, ili mradi tu tusiwe, umeelewa? Narudia tena, nasema hivi, nina shaka na hawa jamaa. Hata leo nikisema mimi msimamo wangu kuhusu fitna ya Muhammad al-Imam ni msimamo wa Sheikh Rabi' na ni msimamo wa Sheikh Ubaid wa kumbidisha Muhammad al-Imam, nina shaka hawa watarudi watasema maulama wametofautiana na sisi tuko na Fauzani, alimradi wasiwe na nani, umeelewa? Kwa haya mambo anayoyasema binafsi, tayari kuna kikao kilikaliwa. Katika kikao hicho alikuweko Ustadhi Ali Masudi, alikuweko Ustadhi Abdurrahman Awesu, na walikuweko na watu wengine. Nimeandika hapa mimi. Mimi huwa na noti kila ninachokifanya. Sikiliza niliyoandika haya. Kikao cha sulhu ndani ya Fuyushi siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2014 baada ya salatu al-Isha. Sasa unaniona mimi ghabi kama wewe ha? Mimi najua kwa sababu nishaamiliana na fitna, ndio maana kila kitu nadhibiti. Sasa hii inakupa nini? Kwamba kulikuwa na ugomvi kabla baina ya Abu Muawiya na baina hawa jamaa. Kwa wanatumia fitina hii kutaka kusafisha tasfiyatul hisabat, na hawatofaulu.
Hawatofaulu. Hichi hapa nimeandika, nikasema hapa waliohudhuria Hasani Awadhi Khamisi, Sheikh Ali Masudi, Sheikh Maulidi Awesu, wakati hajabadilisha jina, Sheikh Abdurrahman Awesu, Sheikh Salumu Ali, Hasnu Muhammad Salim kama wa Kenya, Muhammad Salim na Asedi. Watu hawa walihudhuria hivi vikao. Kawaambieni jamaa, anasema tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2014 mulikaa kikao cha sulhu Fuyushi, waambie wakatae. Sasa tuligombana nini kule na sasa tunagombana nini? Kwa hizi kauli za maulama nilizozitaja jana wao wanazijua, lakini tu kuna ugomvi kabla. Tena ugomvi huo msije kaona kama mimi nina ugomvi nao. Mimi wala sina ugomvi nao. Na ndio maana niko tayari kukaa na wao eti. Wala kwa kuna kikao tulikaa kwa ajili ya islah, lakini hayajesha. Na ndio maana wao wanajua tutakapokaa kikao na wazee watakaoyasema yatakayothibiti, Abu Muawiya atataraja. Akitaraja hakuna njia isipokuwa ya kuwa pamoja. Akishakuwa pamoja, ile nyamnyam yetu itapatikana wapi? Watu wanagombea nyamnyam baba, hamujui? Watu wanagombea rambaramba. Kuna sehemu moja sema rambaramba. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nikaeleza yale mambo ya kikao yalivyokuwa, wazee wakawa wameelewa, wakasema hatua itakayofuata, namalizia kidogo eh? Hatua itakayofuata ni sisi kuwaita upande wa pili, akina Salum Ali, akina Hamad Nasr, hawa lazima waitwe waeleze kwamba tunataka sulhu, sio tunamkubali Abu Muawiya hivyo. Tunataka nini? Hakuna habari kwamba tumeshamkubali Abu Muawiya, tunataka nyinyi. Inawaridhishaje hii hali? Hii hali tuliokuwa nayo inamridhisha Muislamu mwenye imani? Unaridhika vipi sasa? Au salafi ni farqa? Usalafi ni kufarikiana? Usalafi miongoni mwa misingi ya as-salafiyya, miongoni mwa misingi yake al-ijtimaa ala alkitabi wa sunna ala alhaq. Sasa wazee wakasema lazima tuwaite wale. Kweli siku ya pili ilikuwa Jumamosi, siku ya pili Jumapili wakaitwa. Salum hakuja, wa kwanza huyo. Akaja pale mmoja anazungumza, anasema unajua tatizo la Abu Muawiya, anasema kwa ni muongo, ndio maneno anasema. Sasa nyie sikilizeni, si mimi ninazungumza hapa kwenye sauti, kama kuna uongo, ndio maana shekhe lao kule mlitoa aya wanababadua uongo wa lazima. Sasa nyinyi matulabu ilm nendeni mkatafute. Nilisema hivi, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, aya ndani ya surat Maryam. Nikasema katika moja ya tafsiri mbili za wanawachuoni wanazungumza ni uburu ala sirat. Sheikh akaja kuniradi Abul Fadhili huyo, kaanna Allah a'ma basirata, akaja kuniradi kwamba unaona wapi kuna fatwa gani wanawachuoni, kauli gani wanawachuoni wanasema maana yake ni uburu ala sirat. Huyu jamani muongo, anaongopea mpaka maulama. Nendeni mkafungue kitabu chochote cha tafsiri ya Qur'ani, msipoipata tafsiri hii niombeni nimuombe radhi shehe. Tafsiri ziko wazi. Wa in minkum illa wariduha. Al-Imam Ash-Shinqiti rahimahullah katika Adwa'ul Bayan anasema fihi arba'atu aqwal. Kauli ya kwanza, ya pili, wa qila al-uburu ala sirat. Kwa wanasema muongo. Sasa uongo, mimi sinazungumza haya maneno hapa, toa, pambanua audio yako kadha na kadha, toa kadha, umezungumza hili jambo ni uongo, si ndio? Wanaume wanapokuwa hivyo. Sasa wanataka udhihirishe uongo vipi? Kwa yule bwana akasema katika hicho kikao hicho, akasema, anasema alikwenda Pongwe, shehe akamkimbia. Mimi sijawahi kusema kwamba Abul Fadhil amenikimbia, nasema hataki kukutana na mimi, umeelewa? Sijawahi kusema kwamba amenikimbia, na mimi sijawahi kwenda Pongwe kumfuata yeye hata siku moja. Lakini watu wanageuza mambo vile yalivyo. Ilitokea hivi, alikuja Sheikh Abdallah mwaka juzi alikuja Sheikh Abdallah bin Umar Bar'i al-Adani tulipokuwa Tanga, kabla kuja Zanzibar, tokea Mombasa akawa Tanga. Tulipokuwa Tanga tulikuwa na safari ya kuja Zanzibar kwa ndege. Yana wauma haya, ukiwaambia habari ya ndege basi nitatembea tu kwa mkokoteni ndio nimpande nyinyi hizo ndege. Acheni bwana nyinyi, haya ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo tukawa tumekata tiketi za ndege, lakini ndege siku ile ikawa imejaa, sikumbuki siku gani ilikuwa. Tukajaribu kuivuta mbele kadhalika, tukakosa ndege. Na shekhe Tayari ilikuwa muda wake ni finyu. Kwa hiyo tulichofanya sisi tukachukua gari kutoka Tanga itulete Dar es Salaam. Kwa hiyo tukatoka asubuhi mapema kabisa Tanga mjini. Adhana ya salatul fajiri au swala ya salatul fajiri ikatukuta maeneo ya Pongwe. Shehe akatuambia, akanambia twende tukaswali. Nikamwambia hapa mimi sijui msikiti mwingine wote Pongwe zaidi ya msikiti wapo juu na makaburi, na hapo mbele kuna markazi, lakini shehe hayuko pamoja na sisi. Akatuambia twende tukaswali tuondoke tu. Kwa hiyo tukaenda kweli tukaswali. Baada ya sala nikamuuliza shekhe, je, tumsalimie? Kwa sababu mimi nilimuona Abul Fadhili, pengine hakuniona. Akanambia hapana, kwa sababu hujui atakujibu nini. Tukavaa vitu vyetu tukaondoka. Au ni haramu kwenda kuswali? Maana kuna watu hapa nishawaona baadhi yao wanaingia msikitini wakimwona Abu Muawiya anaswalisha anatoka, lakini anaenda pale msikiti kuswali nyuma ya sufi. Abu Muawiya hata swala nyuma yake usiswali. Kwa hiyo almuhimu kwamba huyu bwana jawabu lake ni hilo, kwamba sijawahi kusema kwamba Abul Fadhili amenikimbia. Ninachosema kwa kinywa kipana kwamba hataki kukutana na mimi bila ya sababu ya msingi. Tumeelewana bwana? Kwa hiyo baada ya hapo ndio akija kina Salum wakawatia watu maneno, akaja Abu Umairi akatangaza kwenye magrupu kwamba hatutaki sulhu, hatutaki sijui nini. Kwa sasa wewe hii hali inakufurahisha vipi? Sina kuonea huruma, maana sisi tukampiga nondo kubwa naye huyu. Tumuonee huruma, la ayahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Fahamu ndugu yangu Abu Umairi, Allah anasema katika Qur'ani, wasulhu khair wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu faaslihu bainahuma. Allah anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yurakhis fi kadhibin fi shay'in illa fi thalath. Mtume hajawahi kuruhusu uongo utumike katika jambo lolote isipokuwa katika mambo mangapi? Matatu. Miongoni mwa mambo hayo ni islahun baina an-nas. Sasa sisi kama tumetofautiana katika mambo ya kidini na bado tu katika itari ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tunaelewana sijui? Na bado tu katika itari ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mambo yetu yanazungumzika. Kwa kusema kwa Abu Umairi kwamba mbona hatuombi kikao na Hajuri, wewe unajielewa? Huyo Hajuri unamjua wewe? Sasa mimi Abu Muawiya ndio nimesoma hapo kwa Hajuri. Mimi nilikwenda Damaji, na Hajuri wakataka wanifukuze Damaji. Wewe unamjua Hajuri, unasikia tu. Wewe hujui kama wanawachuoni walikaa na Hajuri? Wewe hujui hilo? Kwani maneno ya Hajuri aliposema bulu alaihi, ikojoleeni hiyo, alikuwa anazungumza nini? Si wanawachuoni walikaa naye Hudaida kwa Sheikh Muhammad al-Usabi, walipokaa ikatoka mukharrajatul jalsa, wakakubaliana. Miongoni mwa waliokubaliana wakae kimya baina yao, walikaa naye. Baada ya Hajuri kutokea baadhi ya tahdhiri, Sheikh Ubaidi tayari alikuwa ashamzungumza Hajuri. Hajuri ndo akasema hiyo bayani hiyo ya kikao cha Hudaida, bulu alaihi, ikojoleeni. Alizungumza maneno yao kuzungumza jambo gani? Si vikao walikaa naye. Sasa usiyojua bora nyamaza bwana, utakuja kudhalilika. Alafu lingine amelizungumza hapa Abu Zagar, Abul Fadhli alikaa na Amisiame, alikaa naye Madina, Makka na Asani Muhindi. Sasa hawa kwani hawakuwa ni watu wao? Mbona umwambii kwamba amefanya kosa? Amekaa nao kufuata nini? Kwa nini kosa analifanya Ustadhi Ali Masudi tu? Au kwa kuwa mmemuona mnyonge? Mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni jamani. Unajua kumuongoza mtu kwa nguvu za upanga, siku Sheikh Ali Masudi akiona kwamba anajiweza atakuchapa Abu Umairi wewe, kwa sababu hivi sasa anajiona tu hajiwezi, lakini siku akijihisi kwamba anaweza, maneno ya haki ni yale aliyozungumza siku ile kwamba hakuna ubaya wa sisi kukaa. Pia Abul Fadhili si alikaa na Isiaka wa Moshi ambaye ni Hajuri, alikaa na Mwanja wakati huo, si walikaa? Au nafanya sisi mapoyoyo hatujui, poyoyo peke yako sisi tunajua na hayo mambo tunayafahamu, tunafahamu kwamba walikaa. Nyinyi si mmekwenda Kizimkazi kukaa na watu wa bid'a, unampa dedesi sikio lako dakika 20 nzima unamsikiliza, utaki kumpa Abu Muawiya dakika 2 tu? Unaelewa?
Mwache aseme, mwache shehe aseme. Dedesi anazungumza, we aya si za mazazi, we unasikiliza tu. Abu Muawiya anataka kuja kukusomea maneno ya Sheikh Fauzani, hutaki. Hujioni kama ni mgonjwa? Huwa hayo ni maradhi makubwa ambayo yuko nayo. Kwa hiyo mimi nimalizie hapa, mazungumzo ni mengi, muhadhara utaendelea wiki ijayo. Muhadhara utaendelea wiki ijayo, msikiti na sehemu itatangazwa. Na inshallah nitaandika makala ya Kiswahili kuelezea kadhia ya Muhammadul Imam. Inshallah ifike Ijumaa itakuwa makala hiyo ishatoka. Nitaandika makala ya Kiswahili kuelezea kauli zote katika niliyosikia leo. Wanasema hapana, Sheikh Fauzani hajamtetea Muhammad Imam. Huu ni uongo huu. Haya, hajamtetea Muhammad Imam. Kwani mimi nimesoma Sheikh Fauzani peke yake hapa? Tujalie kwamba Sheikh Fauzani hajamtetea Muhammad Imam. Hawa wengine nani? Ndio wale makonda dadala ninaozungumza. Yaani maulama wote hapa ni Sheikh. Alafu ikithibiti kwamba Sheikh Al-Allama Al-Fauzani yale niliyosoma ameyazungumza, maana yake ndio mtaacha msimamo wenu. Tumeelewana sisi? Kwa hiyo muhadhara utaendelea Alhamis na Ijumaa ya wiki ijayo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo nataka tuendelee kuyaweka wazi. Kuna baadhi ya vitu hatujavizungumza. Pengine mimi nimezungumza vitu vingi sana, ndio kwanza mnavisikia leo hapa. Kuna vitu vingi ambavyo visikia, na baadhi yao ni ndugu zangu mukarrabin, lakini mimi simtii mtu fitna. Wao wanamfuata mtu mmoja mmoja, basi mimi nawapa njia. Hivyo mnavyofanya basi ndio mnamtangaza Abu Muawiya na sikumwangusha. Hivyo kila mnamfuata mkamtia maneno, anakaa anakuwa na hamu ya kutaka kunisikiliza. Na ndio maana mimi siwashughulishi maawamu kwa mambo haya. Unataka shika kitabu usome, utaki nenda kwa watu wakubwa akasome. Waislamu wale, sio Waislamu tu, masalafi pia. Lakini iko siku utawagundua kwamba wale ni kadhabun. Utagundua mwenyewe kwamba wale jamaa ni mirongo na wana chuki baina yao tele zimejaa, na tukitaka kuzisema tutazisema. Kwani sisi hatujui kwamba Abu Umair anasema ile ni shura ya majanga? Ile shura ya majanga ina majanga, anasema walimweka kikao mpaka akalia siku moja. Nitasimulia fi wakati lahiq. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa barakallahu fikum.